Jamani, kuna mtu kakojolea bakuli la mboga na amekojolea bakuli la mboga na alikuwa hajajulikana hapo awali. Hapo awali mnakumbuka Billnass kuna andiko ambalo aliandika ambao aliandika kwa kirefu sana, ambapo walilalamikia kwamba kwenye industry kuna kila aina ya vita, ushetani, dhuluma, na akasema inaanzia kwa managers, promoters, distributors, labels, wadau, media na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuandika vile ni kwamba tulikuwa tunasubiri kwamba ni kitu gani kimemkuta, kila mtu akawa anajiuliza maswali kwamba amedhulumiwa, kitu gani kimempata. Maswali yalikuwa mengi kibao. Actually mimi binafsi nilikuwa najua tu kabisa huyu tayari ameshadhulumiwa na hawa distributors. Mimi ndo fikra yangu ilikuwa hapo, licha ya kwamba aliwataja wadau wengi, watu tofauti tofauti. Ila mimi niliamini hivyo kwa sababu wasanii wengi wa Bongo wanakumbwa sana na hiyo kasumba ama wanakumbwa sana na hiyo changamoto ya kudhulumiwa na hawa distributors ama kucheleweshewa ama kukatwa pesa zao na vitu kama hivyo. Hicho ndo ambacho nikifikiria kwa haraka haraka. Lakini bahati nzuri amerudi yeye mwenyewe Billnass leo na kuandika tena kwa kirefu sasa. Na leo ameamua kumweka wazi mmoja wapo kabla hajaendelea na mambo mengine, kwa sababu amesema naanza na huyu ambaye anaitwa Michael Mlingwa ambaye ni MX Carter, ambaye nafikiri kila mtu ambaye anafuatia industry ya muziki anamfahamu kwamba ni mtu ambaye anadili na mambo ya distribution. Sasa mimi nirudi kwenye mtazamo wangu kama commentator kwenye mtazamo wangu na niseme ya kwangu baada ya kusoma hilo andiko la Billnass. Cha kwanza kabisa nimeshtuka baada ya kuona jina la MX Carter, kwa sababu ni kweli nilikuwa nafikiria kwamba inawezekana Billnass amedhulumiwa au amedhulumika, lakini sikuwa na matarajio kwamba anaweza kuwa the same same person ambaye amekuwa akituhumiwa mara nyingi sana. Kwa hiyo Billnass amemtuhumu huyu MX Carter as a distributor, hajaongelea kwa engo nyingine kwamba yeye ndo distributor ambaye mpaka sasa wimbo wake wa Puu ambao ulikuwa ni wimbo mkubwa, wimbo ambao ulikuwa ni popular kwa viral, sio kusema viral, as actually popular, ambao ulikuwa na numbers nyingi digital, lakini hajaambulia hata senti 5 ya huo wimbo wa Puu ambao maana yake ulidistributiwa ama ulisambazwa na kuwa published na huyo mtu ambaye anaitwa MX Carter ama kwa jina lake Joseph Mlingwa kama ambavyo mwenyewe Billnass anasema. Hicho ndo ambacho kimenishtua mimi kwamba why, kwa nini Billnass amekuja kumtaja huyu mtu? Huyu mtu ana nini? Huwa anatumia nini kufanya na saini mikataba na hao wasanii? Kwa sababu tuhuma ni nyingi. Mtakumbuka kesi ya kwanza kubwa, kuna kesi nyingi sana, lakini naomba niwape reference ya kesi moja kubwa ambayo ilikuwa ni ya malalamiko na tuhuma ambayo ilitoka kwa Chidi Benz. Chidi Benz alimlalamikia huyu jamaa MX Carter kwamba amekuwa akichukua nyimbo zake akizisambaza, na especially aliwataja Boomplay kwamba ndo watu pekee ambao wakipokea kazi zake na ziko published na zinasambazwa na zinasikilizwa, lakini yeye hapati mapato ya aina yoyote. Zaidi zaidi ni kwamba huyu MX Carter ndo amekuwa amekusanya hayo mapato na akiatia mfukoni. You all remember this. Wote mnakumbuka hii. Kuna kesi zingine nyingi ndogo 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 ndogo, lakini nimeikumbuka hiyo ndio ilikuwa kubwa sana, lakini watu waliipuza kwa sababu siku zote tunasema kwamba msiba ukiwa kwa jirani yako unaona kwamba hata vile vilio ni kelele. Na tunasema siku zote kichaa anachekesha asipokuwa kwenye familia yako. Sasa nirudi kwenye hii kesi ya Billnass. Anaeleza kwa maana ya kwamba huo wimbo hajapata kitu chochote ambao wimbo nimeusema unaitwa Puu. Na anasema kwamba na hali ya kuwa kuna makubaliano kisheria. Sasa the thing ni kwamba kwa nini Billnass pia anakuja Instagram kuandika yote hayo aliyakuwa anajua kuna makubaliano kisheria kabla haja resolve kisheria na then ndo akaja huku Instagram. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Instagram ina mamlaka kuliko mahakama, ama Instagram ndo inaweza katoa solution kuliko mahakama. Kwa nini? Sasa pamoja na hayo yote najiuliza sana, hawa watu wembamba weusi warefu wana matatizo gani? Wana matatizo, yani hawawezi kuishi bila kudhulumu wengine. Huyu sasa MX Carter, yani hawezi familia yake haiwezi kukata gogo bila kuwadhulumu wasanii, bila kupata hela ligo mpaka udhulumu wengine au wacheleweshe pesa za watu, yani ufiche fiche pesa za watu wengine. Hilo ndo swali ambalo najiuliza. Lakini pia kwa wasanii, I doubt, I know kwamba huyu Billnass ni msomi. Ni msomi. I don't know ameingiaje kwenye huo mtego wa mtu ambaye profile yake dhidi ya wasanii ni chafu.
Profile ya MX Carter ni chafu kulingana na taarifa mbalimbali na tuhuma mbalimbali ni chafu. Sasa how do you sign the contract na person ambaye profile yake ni chafu dhidi ya wasanii, kwenye kufanya kazi na wasanii? Sasa hiyo inatupa mashaka, lakini at least tunakoelekea pengine inaweza ni pazuri, kwa sababu limempata huyu na wengine watajitokeza vile vile, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfikiria kwamba Chidi Benz hayuko sawa, lakini saizi linapokuja kwako sasa ndio unagundua kwamba oh, hili jambo ise ni jambo la msingi. Kwa huenda na wengine wakajitokeza, and then wakijitokeza sasa tunategemea kwamba a legal action will take place ili sasa swala ili liishe. Hatuwezi kuwa tunamzungumzia kila siku mtu wewe. Alafu why, kwa nini wasanii wanashindwa kufanya tathmini ya kutosha kuangalia kwamba mtu anayefanya kazi naye ni msanii, ni mtu sahihi ama kampuni sahihi? Lakini mwisho wa siku tunaishia malalamiko. Tushasikia malalamiko Vanessa Mdee akiongelea na distributor sijui nani mziki, tulisikia Harmonize the same. Wanafanya kazi na wanasheria wa aina gani? Wanafanya kazi na wanasheria, they supposed to work na wanasheria ambao wako kwenye industry ya muziki, sio wanasheria general